Ally Kamwe ameijia juu interview ya Ahmed Ally aliyoifanya baada ya Simba kupata sare dhidi ya KMC, akisema wachezaji wao hawajitumi. Kupitia Instagram account ya kwake, Ally Kamwe ameandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Ahmed Ally. Ameandika kwamba shida ni kwamba timu inaposhinda, msemaji unajimilikisha ushindi huo, unatamba nao na kujipa kila aina ya majina kuonyesha kwamba wewe ni kila kitu kwenye ushindi. Lakini timu inapopata matokeo mabaya, unajitenga nayo, unaanza kutupa lawama hadharani kwa wachezaji kuwa hawana ubora na uchu wa kuipa timu mafanikio. Huku ni kukosa heshima, akaandika kwa herufi kubwa kabisa. Ni ubinafsi na unaonesha ni kwa kiasi gani msemaji upo kwa ajili ya kulijenga jina lako na si kuijenga taasisi yako. Na hii ni mbaya pindi interest binafsi zinapotangulia kuliko interest za taasisi. Ally Kamwe ameendelea kwa kuandika kwamba jambo moja ambalo inatupasa tuelewe, nyakati nzuri na mbaya ni kwa ajili ya wote. Hakuna mchezaji anayekwenda uwanjani ili apoteze mchezo. Kuwazodoa na kuwasema hadharani wachezaji wako ni kutaka kuwachonganisha na mashabiki, ni ishara pia ya kutokuheshimu kazi yao. Na hata inapobidi wachezaji wakatakiwa kusemwa, mwenye jukumu hilo ni mkuu wa benchi la ufundi na sio msemaji wa timu. Makocha wamekaa darasani wakafundishwa jinsi ya kuishi na kuwaelekeza wachezaji. Tuache wafanye kazi yao. Kuwa msemaji haimaanishi wewe unajua kila kitu, haimaanishi una nguvu na kukosoa wapambanaji wako public. Tujue mipaka yetu. Kesho na kesho kutwa wachezaji wakianza kutukanwa mitandaoni na kupigwa mawe na mashabiki barabarani, tutaanza kusema kuwa tuna mashabiki wapuuzi. Kumbe upuuzi tunaujenga kwa vinywa vyetu wenyewe. Huwezi kuonekana smart kwa kukosoa na kuwasema wachezaji hadharani ili kufurahisha kikundi cha watu wachache. Hii ni mbaya sana. Utamalizana na wachezaji, kisha kesho utawakosoa viongozi wenzako na kisha utahamia kwa mashabiki. Mwisho wake huwa mbaya sana. Tubadilike. Kinachotupa umaarufu na majina makubwa mjini ni timu, sio vinywa vyetu. Tujifunze kuheshimu na kuwalinda wachezaji wetu. Akamaliza kwa kusema kwamba mwenyekiti wa wasemaji hapa Ally Kamwe. Huyo ni Ally Kamwe, ameandika maneno mengi kweli kweli. Sasa kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu wameiweka hii kama chuki, kwa sababu ukiangalia Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally wamefanya kazi wote pale Azam na walikuwa ni washikaji. Sasa baadhi ya watu wengine wanasema kwamba inakuwaje Ally Kamwe anaandika hivi na mwenzake ameandika kile ambacho anakiona kwenye timu yake inafaa, lakini yeye ameenda kuandika vitu vingi sana kama kumchongea ama kumpambanisha. Hasa komenti zimekuwa ni nyingi sana za watu mbalimbali, ikiwemo pia ambaye anatokea kwenye kitengo cha habari pale Yanga ambaye ni Privalinho. Ameandika, kwanza mimi kama digital manager wa vilabu pia siridhishwi na mwenendo wa idara ya maudhui, nitatoa tamko. Muone, kwa hiyo naye ameonyesha kwamba atatoa tamko kwa hicho ambacho kinaendelea. Lakini pia huyu hapa anaitwa Isaya Laiza ameandika kwamba akili finyu huandika vitu finyu sana, tena katika mtazamo hasi, akamtagi Ally Kamwe pale. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema nikiwa mwenyekiti wa wasomaji comment pia sijaridhishwa na maneno yake. Mwingine akaandika kwamba kuongea hadharani hivi wakati unamjua muhusika nawe ni kukosa adabu na heshima kwa wasemaji wenzako. Usiandike hivi kufurahisha kikundi cha watu wachache, mpigie simu muelekeze kama inafaa na sio kuja mtandaoni kutafuta umaarufu uonekane wewe ni bora. Mwingine tena akaja akaandika si ungempigia simu tu. Mwingine akaandika kwamba posti ya kipumbavu hii umeandika kumharibia tu, hakuna kingine, ungempigia simu ingelikuwa bora zaidi, heshimu waliokutangulia. Mwingine akaja akasema kwamba mwanangu umeamua kupita na semaji la kafu jumla jumla kama sio mwanao vile. Huyu anaitwa Juma Ayo anasema unamsagia mwenzako kunguni. Kwa hiyo komenti nyingi sana pia zinaonesha kwa namna moja ama nyingine kama mshikaji kufanya hivyo sio kitu bora sana, kwa sababu ni watu wanafahamiana na walikuwa wana, angenyanyua tu simu ampigie, vya kuelekezana waelekezane na mambo mengine angeendelea. Lakini pia wengine wameona kama ameandika vizuri. Sijajua take yako ni ipi, drop up your comment hapo katika uwanja wa comment. Subscribe, share, fanya kulike. Mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje?